Vipi?
Hapa mjini bwana ni 50 kwa 50. Joto 50%, baridi 50%. Kwa hiyo mimi nichukulie kama 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Ndio.
Jana kuka na vibe sana kwenye mitandao, hasa ya viongozi, hasa watu wa habari na wahamasishaji. Watu walikuwa wanaruka sana bana, sisi tumelamba dume. Swala Morrison bana, kwako vipi? Pressure ilikuwaje?
Unajua swala la Morrison kwangu mimi naona kwamba kwanza nashukuru kipindi kile Morrison amekuja, tuseme mimi kazi aliyofanya Morrison ndani ya Yanga nimelizika nayo kwa 100%. Kwa sababu hata sasa hivi akiondoka mimi rohoni kwangu sitaumia sana. Kwa sababu kwanza kile kitendo cha kushinda ule mchezo wa tarehe 8 mbele ya marais watatu ni kitendo kikubwa sana, tukio kubwa sana ambalo mimi kwangu niliona lilifanya kwa upande wangu mimi, yani kwamba kile imetosha kabisa, kwa sababu hata sasa ukimuuliza rais wa CAF, Tanzania timu gani inajua mpira kati ya Simba na Yanga, atakwambia ni Yanga, kwa sababu alishuhudia kwenye ile dabi mchezo ulichezwa vizuri na huyo Morrison aliweza kufunga goli. Kwa hiyo mimi hata kama ataondoka ataenda upande wa pili sitaumia sana, kwa sababu naona kwamba na sisi pia kuna bomu ambayo tunakuja kulipiga kule, muda si mrefu watu watalijua.
Unafikiri Simba wamewatendea haki ninyi kama wananchi Yanga?
Sisi wametutendea haki kwa sababu mtu unaadhibiwa kutokana na makosa uliyoyafanya. Hayo nimezungumzia kwa mfano ile mechi ya tarehe 12 Yanga kuna makosa ambayo tuliyafanya tukaadhibiwa. Unaona, ambapo kile kipigo kwa kweli ni kipigo cha mbokoko, kipigo ambacho katika sisi mashabiki wa Yanga hatutakaa tukisahau. Kwa sababu mimi nakichukulia kile kipigo ni sawa na kile kipigo alichokipokea Shilole kutoka kwa Uchebe, kwa sababu kile, kwa kuwa Uchebe ni Yanga, Shilole ni Simba, kwa hiyo kipigo kama kile mimi nachukulia kwamba ndo Simba kama vile walilipiza, wamemlipizia Shilole kwa kipigo kile. Kwa kweli kipigo kilikuwa kikubwa cha 4-1. Mimi binafsi sikutegemea, ambapo naamini kwamba viongozi walikosea, lakini kutokana na timu yetu ilikuwa kuna mapungufu mengi. Safari wamekuja kuangalia yale mapungufu, wamefanya marekebisho. Mimi naamini kwamba mwakani timu yetu itatisha zaidi kutokana na usajili ambao umekuja, viongozi wamekuja kuufanya, wachezaji mbalimbali ambao wameshaingia.
Kwa dakika moja umesema kwamba Yanga mlipigwa kipigo cha mbwa mwizi, lakini Morrison alicheza vile vile. We kama wewe, kwani uwezo wa Morrison ulikuwa ushaanza kupungua au hujuma ilikuwa ishaanza kwamba Morrison tayari alikuwa mpande mnyama upande Yanga?
Hapana, Morrison hakuwa upande mnyama upande Yanga, hapana. Kosa tulilofanya sisi kwa mtazamo wangu mimi kama Daudi Yanga ni kwamba wale wachezaji, mwalimu alikosea timu jinsi ya kuipanga, alipanga wachezaji wengi majeruhi. Kumbuka toka janga la corona lilivyoanza, toka janga la corona lilivyokuja mpaka linaisha, kuna wachezaji ambao hawakucheza kabisa baada ya kuisha corona, wamekuja kupangwa kwenye ile mechi. Na wazungumzia kama akina Shishimbi, akina Haruna Niyonzima na wachezaji mbalimbali ambao walikuja kucheza katika ile mechi. Ile mechi mimi naamini kabisa kwa upeo wangu ninavyojua Yanga, ninavyoujua mpira wa Tanzania, hawakupaswa kucheza katika ile mchezo. Ile mechi mimi naamini wangepewa kipaumbele wazawa. Ile mechi tulikuwa na uwezo wa kushinda, hata kama tungekuja kufungwa tusingepigwa goli 4-1. Tungekuja kufungwa tu goli chache kama 1-0, 2-1 na kadhalika. Lakini
Sawa sawa Daudi. Mtazamaji, tuko na Daudi Yanga hapa ni Ubungo, ambapo ni sehemu yake ya kazi, ambapo mkate wa kila siku mshikaji anaupata hapa. Sasa kikubwa tunazungumzia vibe ambalo liko town. Yanga amemchukua Senzo. Morrison anaelekea kwenda Msimbazi, alishakuwa Msimbazi. Wewe kama mwana Yanga, joto likoje?
Mimi naona kitendo si cha kumchukua Senzo ni tukio kubwa ambalo tumewapiga Simba kuliko Simba endapo atamchukua Morrison, kwa sababu mipango yote ambayo walikuwa naifanya Simba ilikuwa nafanywa na Senzo, na timu ya Simba kuanzia mikataba, kuanzia vitu vingi ambavyo vilikuwa vikifanyika, mtendaji mkuu alikuwa ni Senzo, ambapo huyo Senzo amekuja upande wa pili, na ndio maana tukio hili la Morrison katika hii kesi tukasema kabisa hii kesi sisi upande wetu tunamchukua Senzo kama ni moja, anachukua anakaa kama katibu, anasaidia na viongozi kwa ajili ya kushughulikia hili swala. Kwa hiyo lile pigo ambalo sisi tumemchukua Senzo mimi naona kwetu ni furaha kubwa kuliko Simba akimchukua Morrison upande wao, kwa sababu Simba pale kutakuwa na ushindani wa namba, tofauti na Senzo kuja Yanga hana ushindani, hana mpinzani kwenye nafasi yake ya utendaji. Kwa hiyo kwamba kuna kikubwa nafuatilia katika historia, wachezaji wengi wanaotoka Yanga kwenda Simba hawezi kufanya vizuri bila sisi mashabiki kulizika. Kwamba kama tukilizika atafanya vizuri, tusipolizika hataweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi na kwangu naona kwamba Senzo kuja Yanga ni bora zaidi kuliko Morrison kwenda Simba.
Taarifa zinaeleza kwamba Senzo kitambo alikuwa karibu na Mr. anaitwa Gerson Karigo. Ushanielewa? Na inaonekana kwamba Simba wanalaumu Yani hujuma zilianza kitambo sana, yani pale Msimbazi, na kuna vitu mpaka mara ya mwisho alikuwa anatengenezewa ulinzi, yani ile kabisa sio na access kubwa na watu wa Yanga.
Ndio.
Wewe unazungumziaje kwamba mlikuwa mna sabotage watani wenu Simba
Unajua ile watu nadhani wao wasiwasi tu kwa sababu Simba, yani kwamba urafiki mtu wa Simba kuwa na urafiki na mtu wa Yanga haiwezi kuleta maana kwamba anaweza kahujumu. Hapana. Yaani Kaligo ni sawa ni mtu wa Yanga, yule ni mtu Senzo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi Simba. Kumbuka Senzo hana ushabiki, sio shabiki wa Yanga wala sio shabiki wa Simba. Isipokuwa yeye anafanya kazi tu kama anavyofanya kazi waandishi wa habari. Utakuta huyu anaandika habari nzuri za Yanga, anaandika habari nzuri za Simba, anaandika habari mbaya za Yanga, anaandika habari mbaya za Simba. Kwa hiyo alikuwa kama kazi. Yeye anachoangalia, anaangalia wapi kwenye maslahi mazuri upande wake. Mimi naamini Senzo ametoka Simba kutokana na maslahi madogo ambayo walikuwa wanamlipa. Amekuja Yanga baada ya kuwa amepata maslahi makubwa kwa upande wetu sisi Yanga. Lakini tukirudi kwenye kikosi chetu kama Yanga, mimi naamini msimu unaokuja lazima tulipe kisasi kwa Simba, kwa sababu ukija kuangalia tumepata mchezaji mmoja mzuri sana. Nadhani umma unajua, Watanzania wanajua, kama alikuwa wajua labda ndio niwafahamishe wakati huu kwamba tumempata mchezaji anaitwa Waziri Junior. Waziri Junior ukimfuatilia katika historia yake ni mchezaji ambaye katika mechi zote alizocheza akiwa toto, akiwa ambao akikutana na Simba amewafunga Simba. Akiwa toto amewafunga Simba mechi 4. Kawafunga Taifa, kawafunga akiwa kule uwanja wa Kirumba.
na Yanga?
Tukija akiwa mbao amewafunga Simba uwanja wa Taifa, amewafunga Simba uwanja wa Kirumba. Lakini safari amekuja amerudi nyumbani timu ya Yanga ambako timu ndo alianzia mpira. Ukiangalia posti zake kule kwenye page yake ya Instagram juzi amezungumza, amesema kwamba katika ndoto zake alitegemea lazima atakuja kucheza Yanga na alimwahidi mamake kabla hajafariki, na ametuahidi sisi mashabiki wa Yanga atafunga goli zisizopungua 30 kwenye msimu huu unaokuja. Mimi nasema kwanza napokea kwa furaha kwa sababu kwanza mimi ni mshabiki mkubwa sana wa wachezaji wazawa. Mimi sio shabiki wa wachezaji wa kigeni. Hiyo ukifuatilia hata katika jezi zangu, ukija kufuatilia kwa makini, mara nyingi naandika namba za wachezaji wa Tanzania kama hii niliyovaa ya Balaa Mapinduzi, nampa pole.
Hawakuone kabisa.
Nampa pole kwa ugonjwa ambao anaendelea, kwa tatizo ambalo linamsumbua.
Aha.
Kipenseli, mchezaji msomi, mchezaji pekee Tanzania ambaye mwenye elimu ya masters. Kwa mimi namshukuru pia, naamini uwepo wa Balaa Mapinduzi na uwepo wa huyu anakuja Waziri Junior ni itakuwa na ukija uwezo wa Kibwana Shomari, kwa sababu ni mmoja wa maingizo mapya ambao wamekuja kuingia. Mimi naamini kabisa moja kwa moja watakuja kufanya mambo mazuri zaidi katika timu yetu ya Yanga.
Sawa, anaitwa Daudi Yanga jamaa na mambo mengi sana. Unajua mpira ukiwa una ushawishi lazima unakuwa na madini mengi sana. Kwa hiyo tuthibitishia kwamba ninyi Simba na Yanga, ikitokea mtu anafunga wapinzani anakuwa lulu kwenu, lazima mchukue.
Ndio.
Umenitajia orodha ya mabao Waziri Junior aliyowafunga Simba.
Ndio.
Kwa nini? Kwani akifunga Simba nyie ndo mnamuona ni mzuri kwenu?
Unajua kwanza mimi yani mimi naamini kwamba mchezaji ambaye akiwa upande wetu wa Yanga akiifunga Simba na furahi zaidi kuliko hata tukichukua kombe, kwa sababu hiyo siku nakuwa na furaha kubwa kutoka kuanzia mimi mwenyewe mpaka watoto wangu mpaka familia nzima kwa ujumla.
Kwa kifupi sana, yes.
Kwa mimi naamini kwamba mchezaji anayefunga Simba mimi kwangu ni wa maana zaidi kuliko yule ambaye anakosa kuifunga Simba kwa upande wetu si wa Yanga.
Neno la mwisho ambalo unafikiri Watanzania wafahamu kwenye vuguvugu la Morrison na Yanga, Morrison na Simba, Yanga na Senzo, vitu kama hivyo, unatamani nini kifanyike wewe ili kusudi Yanga iwe kwenye level zile, ifikie matunda ya Simba? Kwa sababu Senzo amekuja Yanga sawa, lakini kuna vitu ambavyo Senzo alikuwa Simba, Simba ilitolewa awamu ya kwanza tu kwenye klabu bingwa, ilitolewa na UD Songo, sio?
Ndio.
Unafikiri Yanga kuna mabadiliko gani? Yanga mnaonekana hamkuwa na pesa nje na GSM.
Yale mapungufu yaliyotokea, labda tu mimi niwaambie Watanzania kutokana na ile vuguvugu, kwanza niwaombe serikali kutoka Wizara ya Ulinzi kwamba wawatumie maafisa wa TAKUKURU na maafisa wa usalama taifa kuhusiana na kuchunguza ile jambo, kwa sababu ni moja, katika mkataba mtu anaposaini mkataba unapelekwa nakala, unapelekwa TFF, unapelekwa pia na CAF. Wachukue TFF, ina maana wanashindwaje kutoa ili swala kulitolea maamuzi mapema, kwamba wakati ule mkataba upo TFF, upo CAF na Yanga wanao na Morrison mwenyewe wanao. Kitu gani ambacho kinachowafanya wacheleweshe kutoa maamuzi wakati ule jibu ambalo liko wazi? Ilibidi wao walitoe maamuzi mapema. Wanavyozidi kulichelewesha kutoa maamuzi, na maana kuna mianya wanaitengeneza ya kuingia makando kando ya rushwa yaweze kuingia katika hilo swala. Kinachotakiwa wao wakae waangalie tu pale, na wameshakaa watoe tu maamuzi mapema kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Yanga au Morrison Au Morrison katika kesi yake Yanga aligushi mkataba, ina maana wao watoe tu maamuzi mapema. Wanavyokuwa wanazidi kulizungusha hili jambo, linazidi kwenda muda mrefu, wanatengeneza mianya ya rushwa iweze kuingia pale katikati. Kwanza kabisa mimi kama shabiki wa Yanga, mimi huwa siku zote sina imani na TFF hii ya awamu hii ya Wallace Karia, ambayo imekuwa mara nyingi tumekuwa tukilalamikia mara kwa mara. Niseme tu kwa kifupi kwamba ili swala liende sawa, wasilichukulie muda mrefu sana kuweza kulijadili, walitolee maamuzi mapema. Na mimi naamini kabisa Morrison ana mkataba wa miaka 2 na Yanga. Mimi naamini hivyo.
Inavyoonekana kwamba Morrison anaenda Simba. Sawa, na inaonekana kuna forgery kwenye mkataba wa nani? Wa Morrison.
Ndio.
Wewe kama mwana Yanga inakuumiza vipi ambapo mnaaminishana kwenye mitandao na mnaruka kabisa kwamba piga kelele, wape salamu. Salamu zinarudi Jangwani, unasemaje mzee?
Zile salamu haziwezi kurudi kwa sababu sisi salamu tunazidi kuwasalimia. Tushaanza na Senzo, kuna wale wachezaji ambao wenyewe wanawaogopa kabisa, akina Jafari Kibaya, akina Waziri Junior, wenyewe wanajua kabisa, akina Ali Shomari ni wachezaji ambao wamekuwa mara nyingi wakiwa wakiwasumbua sana Simba. Akina Yasini Mustafa wale ni wachezaji ambao wamekuwa wakiwasumbua Simba. Kwa upande wetu sisi tunazidi kutuma salamu kwa Simba, tunawaambia kabisa Simba kaeni chonjo. Kipigo kile cha goli 4-1 kile kinawarudia. Na sisi tunasema kabisa safari tumetangaza rasmi kabisa kwamba kila timu iliyotufunga msimu huu, yani timu yoyote ambayo ilimfunga Yanga msimu huu, msimu unaokuja tunamfunga. Na ambapo tunamfunga na kumshusha daraja. Fuatilia mwaka jana nilizungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari kikiwemo hiki sasa hivi, nilisema kabisa timu hakikisha mwakani tunamshusha daraja. Kweli Lipuli alitufunga katika mashindano ya FA Cup msimu ule uliopita, msimu tumewashusha daraja. Mechi ya mwisho ambayo Lipuli imesababisha washuke daraja ni mechi ya Yanga dhidi ya Lipuli pale kwa pale Iringa, na tukawashusha kweli. Tumekuja tumewashusha mbao, tumewashusha pia daraja nani? Wale mbao wale walitusumbua msimu uliopita, walitufunga na tumekuja mimi tumewashusha daraja. Mwakani zamu ya Simba.
Mnamshusha daraja Simba.
Tunamshusha daraja Simba mwakani. Kama muamini sevuni hii clip.
Kwamba rudia rudia basi wanakuona.
Mwakani Simba sikatufunga. Nasema hivi mwakani Simba tunawashusha daraja. Kwa kuwa yani kama tulivyomshusha Lipuli, na msichukulie masiara hii clip, nyinyi mje msevu watakuja kutupigia magoti ili kwamba wasiweze kushuka tena daraja. Tunawashusha daraja mwakani. Tunawashusha daraja Simba, tunawashusha daraja timu zote ambazo zimetufunga mwaka huu. Tuna hasira, ndio maana tumesajili kwa nguvu, tumesajili kikosi kizuri, tumeanza na bosi wa Simba aliyokuwa anafanya usajili Simba, Yanga tumemsajili. Yaani yule ambaye alikuwa anafanya usajili Simba anawasajilia, sisi tumemsajili wao. Na wasipokaa chonjo tunamsajili na Mo Dewji. Yaani wasipokuwa makini na Mo mwenyewe tunaweza tukamsajili kwa sababu Yanga tumejipanga vizuri katika msimu ujao.
La mwisho kabisa, kuna klipu zinatembea ambapo mtendaji wenu mpya, katibu wenu mpya ameonekana leo anakula supu mgawani. Lakini zamani kule Simba haikuwa hivyo, alikuwa anakaa hoteli kubwa zile nyota 5 ngapi, vikao vinaendeshwa. Lakini leo ameonekana yuko kibanda umiza anakunywa supu, wananchi anafanya fanya hivi. Wewe kama wewe mwananchi inakugusa vipi?
Unajua iko hivi, Watanzania wengi wanashindwa kuelewa. Mzungu akitembea kwa mguu anasema anafanya mazoezi, lakini Mwafrika akitembea kwa mguu anasema hana hela. Ndivyo kilivyotokea kwa huyo Senzo. Kumbuka Senzo ni raia wa South Africa. Amekuja Tanzania hapa kama kutalii, kama Wayne Rooney alivyokuja, alienda pale Tegeta, alienda kula chapati, watu wakabaki wanamchangaa. Rooney anakula chapati kwa mantilie. Wayne Rooney wamezoea tu kumuona pale akiwa Manchester pale, ile Manchester yenyewe sio Manchester hii sasa hivi. Ile Manchester yenyewe ile tunayoijua akina Ferguson. Kwa hiyo ni sawa na huyu Senzo leo ameenda kukaa, unakumbuka kwanza yule Senzo ameingia Yanga ni timu ya wananchi, timu pekee yenye historia kubwa ndani ya Tanzania, timu pekee ambayo Watanzania wengi, Waafrika wengi wanapenda kuitazama. Ndio maana Senzo alikipindi yuko Simba alikuwa hafuatiliwi sana kuhusiana na watu kupitia simu zao, peji zao mbalimbali. Hata mimi katika kurasa yangu wa Instagram ili wa Daudi Yanga sikuwahi kumposti Senzo akiwa Simba. Sasa hivi tutamposti kwa sababu yuko timu ya wananchi ambayo watu wanaifuatilia kwa karibu zaidi. Kwa mimi naamini pale ipo kama anatalii, anajifunza vitu mbalimbali ambavyo South Africa pale anatalii, kwa sababu kuna vyakula ambavyo Simba kule alikuwa hawezi kupata fursa ya kwenda kutembea.
Kwa kula mgawani anatalii.
Sisi Yanga tunakupa ruhusa ya kutembea popote, kuweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo viko ndani ya Tanzania, kikiwemo hicho hapo mojawapo.
Bana, anaitwa Daudi Yanga, tunamaliza naye kwa jambo moja. Senzo ameanza kuwa block watu walikuwa upande wa pili. Kama ulikuwa rafiki yake wewe kama ni mwana Simba, ameanza kublock kwenye upande wa Instagram na anakaribisha wananchi. Wewe unaona imekaaje kisoka hiyo?
Hiyo imekaa kwa sababu Kwanza, jambo la kwanza, anawablock wale watu ambao walikuwa na comment matusi. Unajua kuna watu katika peji yao, yani kuna watu wako hivi wana tabia moja. Hata mimi ukiangalia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale wa Daudi Yanga, ukiingia utaangalia kabisa kuna mashabiki ambao nimekuwa nikiwablock ambao wana comment matusi. Serikali yetu hairuhusu watu kucomment matusi, hairuhusu kuposti picha chafu za mitandaoni. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wanaingia kwenye kule Instagram kwenye peji ya Senzo ambao ni mashabiki wa Simba, wamekuwa wakitoa kauli chafu. Wanamfuata inbox kwa kumtukana, kumkejeli kutokana, najua wameumia mashabiki wa Simba kitendo cha Senzo kutoka Simba kwenda Yanga. Wale wanaotukana ndio yeye anao wa block na kuwapunguza, waingie wale mashabiki wa staarabu, mashabiki wa Yanga ambao ndo kama sisi tunaingia pale kumsupport vitu mbalimbali. Kwa wale walio wa block wale wote ni mashabiki ambao wanamtukana yeye Senzo, wanamfuata inbox na kumtukana. Hata mimi kama Daudi Yanga kwenye page yangu ya Instagram ukiingia, ukiandika Daudi Yanga pale utaona kabisa kwamba nimekuwa na tabia ya kublock mashabiki wa Simba ambao wananitukana kupitia page yangu ya Instagram na kuwapokea wale mashabiki wa Simba wastaarabu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu na mashabiki wa Yanga ambao wastaarabu wamekuwa wakifuatilia kwa karibu katika ukurasa wangu wa Instagram wa Daudi Yanga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachofanyika.
Kitu cha mwisho kabisa, inatokeaje wewe ukijiudhuru leo ulikuwa klabu X, alafu baada ya dakika chache unatangazwa kuwa bosi klabu Y, ushanaelewa? Alafu na hujakabidhi ofisi hapo tayari, ilikuwa ni kitu cha dharura au ni imetokea tu kwamba nani ukimwaga mboga mimi namwaga ugali?
Wanasema dawa ya moto ni moto. Simba timu ilikuwa inaendeshwa kihuni na ndio maana hata yeye kazi akaacha kihuni, kwa sababu yeye ameshaeleza kwamba Simba ilikuwa inaendeshwa hovyo hovyo.
Amewambia nyinyi wananchi.
Yani kwa kifupi ameeleza kwenye peji yake pale, ameeleza kabisa Simba ilikuwa inaendeshwa kihuni na kutokana na ule utendaji.
Sio kwamba ukiachana na mwanamke taratibu.
Ndio.
Sio kama ukiachana na mwanamke unaenda kusema maovu yake mazuri husemi.
Hapana, inategemea na utashi wa mtu. Mwingine anaweza akaeleza, mwingine akaeleza mazuri, mwingine akaeleza mabaya, lakini ukija tu kwenye uhalisia kwamba Senzo sababu iliyomtoa Simba kutokana na jambo la kwanza, mambo mawili. Jambo la kwanza, maslahi madogo ambayo alikuwa akilipwa pale Yanga, alikuwa akilipwa kule Simba, lakini amekuja huku Yanga ambako kwenye maslahi makubwa ndiko alikokuja kufuata. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ametoka kule kwanza, unajua aliona kabisa haendani na mfumo wa Simba jinsi anavyotaka yeye timu iendeshwe, yeye anataka yeye, wao wanataka wao inavyoendeshwa. Nadhani ukija kuangalia kabisa kwenye uhalisia moja kwa moja Senzo ameifuata Yanga kwa ajili ya maslahi makubwa zaidi.
E bana, kitu cha mwisho ili kusudi kabla hujaondoka tunaongea na mtani wako. Amevaa njano lakini sio issue, ni mtani wako.
Hiyo si rangi ya njano.
Sikiliza.
Hii rangi nzuri.
E bana bro, mambo vipi? Wewe ni mnyama umeniambia.
Salama salama. Mimi wekundu wa Terminal, tawi langu Ubungo Bus Terminal.
Wewe bana umesajiliwa, yani Senzo ameenda Simba, sawa?
Ndio.
Alafu wewe unagombania mchezaji ambaye watu wanasema alikuwa na mkataba. Ingawa mnaonekana kama mzani unataka kwenda unyamani vile. Wewe unazungumziaje hali hiyo?
Siku zote watu wanafuata maslahi, na mimi nadhani mchezaji wa kimataifa hawezi akawa amesajiliwa timu fulani na akaenda kusajili timu nyingine, timu ya pili, hapana. Ila hawa Yanga wanataka kuleta ubabaishaji. Sasa hivi mfumo wa Simba hatuna ubabaishaji, anaosajili ni mtu huyu mmoja. Kila kitu ni moo, kwa sababu mchezaji akiletwa 10% hamna kwenye mambo ya Simba, kwa sababu kwanza tumepiga hatua kwa swala kama hili ambalo hata Yanga.
Pata basi fresh. E bana, ulisema kwamba Simba akimfunga Yanga unavua nguo kutoka wapi? Ilikuwa kutoka wapi? Ulikuwa Temeke wewe, ulikuwa wapi? Mtazamaji unakumbuka ile clip ili trend sana. Sasa mshikaji hakutekeleza. Akavaa surua kaptula kama tano hivi, akawa anapangua moja moja moja. Ilipobaki boxer, kabla ya moja ya boxer akachapa mwendo mkubwa sana. Unajisikiaje kusema kitu ambacho huwezi kuitekeleza kwenye ahadi ya nadhiri unazoweka?
Mimi ahadi nilitekeleza. Nadhani hata watazamaji mkiingia pale Instagram kwenye page yangu ya Instagram ya Daudi Yanga, utaona ile ahadi nilitekeleza. Kweli nguo nilivua, niliahidi kwamba Simba akitufunga mimi nitatembea uchi. Nilitembea kweli uchi kutoka pale uwanja wa Taifa, tulianzia pale maeneo ya Keko mpaka klabu ya Simba, nilienda pale, nikatoka pale tukaenda mpaka Karume na nikarudi uwanja wa Taifa, nikachukua gari nikarudi nyumbani. Kwa hiyo ile ahadi mimi nilitekeleza, watu walikuja kuitazama siku hiyo, nikatekeleza kwa usiku huo.
Neno lako la mwisho hapo tunapokwenda kumalizia, wakati umeendelea sana, unafikiria nini sakata la Morrison bana? Morrison ni mnyama, wewe unasemaje?
Mimi siamini kama Morrison ni mnyama. Mimi naamini kwamba Morrison bado yuko Yanga. Mimi ninavyoamini Morrison bado yuko Yanga na alisaini mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo
E bana Nasoro, Morrison ni Yanga, wewe unasemaje?
Ndio. Morrison sio mchezaji wa Yanga sasa hivi, yule mchezaji huru na klabu ile saini sasa hivi ni Simba, sio Yanga tena.
Neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho nawaambia hata viongozi wa Yanga na Watanzania wenzangu, tuache kubabaisha wachezaji wa kimataifa, sio kama wachezaji wa kibongo.
Waambie Watanzania wanakutazama hapa hapa.
Wachezaji wa bongo wengi elimu hawana, lakini wachezaji wa kimataifa wanajitambua.
Kama mashabiki wa Simba.
Daudi Yanga, neno lako la mwisho. Jamaa Nasoro amesema kwamba msibabaishe sana, figisu nyingi sana.
Ni sawa.
Wanasemaje? Waambie Watanzania.
Amesema kabisa wachezaji wa Tanzania wengi elimu hawana, lakini wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga wana elimu ya kutosha. Ndio maana Balaa Mapinduzi na masters ya sheria. Masters ya sheria, degree 2 za sheria, ambapo
Shibobu ni daktari kutokea Simba. Shibobu ni daktari.
lakini ndio maana wameshindwa kukaa na mchezaji msomi, ndio maana
Hawajasema Simba, hawajasema. Wewe ndo unatupa.
ameshaondoka mjomba. Nyinyi subiri, ameshatangaza, ameshaondoka, ndio maana ameshindwa kukaa na msomi. Yule kaondoka.
Okay, neno lako la mwisho unazungumzaje sasa?
Neno la mwisho niwaambie mashabiki mnaotazama sasa hivi hiki kipindi ni kwamba tuwe na subira. Mashabiki wa Simba tulieni, tulieni, dawa iwaingie. Mashabiki wa Yanga kaeni mkao wa kula, nyama ziko chini. Kuleni mtoli hapo juu, nyama ziko chini, tulieni. Msimu mpya unakuja, tumeshafanya usajili wa ndani kwanza, tumemaliza wachezaji karibia 6 tumeshachukua.
Wasomea hao orodha kama unayo.
Wakiwemo
Twende kazi hapo.
wapo kama huyu Kibwana Shomari tumeshamsajili mkataba miaka 2. Tumemchukua Waziri Junior kiboko ya mnyama, kila mwaka tulikuwa anawakunguta. Tumemsajili Yanga. Karudi nyumbani mwenye roho mbaya, Mpemba huyo. Nadhani mnamfahamu. Tumemaliza Yasini Mustafa, tumeshamchukua huyu kutoka polisi pale. Tukija kuangalia katika wachezaji, nikianza kuwataja listi zote hapo wengine watakuja kuzimia kwa sababu wengine hawajatangazwa rasmi. Ila tu niseme Chama cha Mapinduzi, nadhani mnaelewa Chama cha Mapinduzi, kama kawaida amezima simu.
Nani Chama? Amezima simu.
Sisi tunajua line gani anatumia sasa hivi. Kazima simu, waambie ampigie simu kama anapatikana.
Kwa hiyo Chama amezima simu, anamzimia nani? Yanga Simba?
Wenyewe unajua nani alikuwa anawapigia.
Ninyi mnampataje kama kazima simu shehe?
Sisi Yanga, unajua Yanga ni timu ya wananchi. Timu ya wananchi Yanga tuko kila tuna wanachama sisi mpaka nje ya Tanzania, ambapo kama kule Rwanda tuna mwanachama wetu ambaye Rais Kagame, Paul Kagame, mwanachama wa Yanga, alijiunga na wanachama.
Simba wanasema wenye nchi.
Kwa hiyo Yanga tuna wanachama kila kona. Kule Zambia kule tuna mwanachama wetu wa Yanga kule, Rais wa Zambia. Ni mwanachama wa Yanga, alichukua kadi kipindi kile tumeenda kule. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga tuna wanachama kila sehemu. Amewazimia Simba amewazimia simu, nadhani akimpigia Chama kawazimia simu ya Simba.
Nani amezima simu?
Uthibitisho wote.
Waambie wampigie hata sasa kama anampata.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko Ubungo Terminal ambapo washikaji wanafunguka mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya mpira. Huyu ni Daudi Yanga, kwa heshima yake na time yake tunashukuru sana Yanga. Daudi, asante sana bwana.
Nashukuru na mimi nawatakia.
Ahadi yako utekeleze bwana.
Ile ishatekelezwa, ipo Instagram pale, ukiingia pale Instagram utakuja kuiona.
Nasoro, tunashukuru kwa time yako mzee.
Huyu anatumia simu ya remote, mwambie atoe simu ya smartphone kama anayo.
Na mimi nashukuru.
Simu yake ya remote.
Oh yes, kutoka bana, kutoka terminal hii hapa. Kutoka terminal, asante mtazamaji kutufuatilia, asante sana. Basi mpaka wakati mwingine. Sakata ni kwamba kuhusiana na Morrison Senzo tume breakdown kila hivyo, tusubiri maamuzi mengine yanayokuja, lakini tayari kama kinaeleka kuhusu Morrison. Tukutane.